E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu hapa yamekuwa ni mengi sana baada ya kuwa hii video mama yake Wema Sepetu akimtengenezea kuku Wema Sepetu kwa ajili ya supu, kwa sababu ni asubuhi. Anamtengenezea supu Wema Sepetu, si unajua tena mambo ya uzazi na nini. Sasa kuna shabiki hapa mmoja, naona komenti yake imepata replies nyingi kweli kweli. Shabiki bwana amejitokeza hapa na kuzungumza mambo yaliyopita kuhusiana na Whozu na mama yake Wema Sepetu, jinsi ambavyo mama alikuwa hamkubali Whozu, lakini leo yuko anatengeneza kuku kwa ajili ya mzazi ambaye ni mtoto wake Wema Sepetu, na uzazi huo umesababishwa na Whozu. So huyu hapa amekuja kuzungumzia hilo swala kwamba furaha ambayo mama sivyo yuko nayo huenda angelivunja mahusiano ya Whozu na Wema, Wema asingelikuwa na mtoto. Unaona bwana, Wema asingelikuwa na mtoto, furaha hii ambayo yuko nayo hasingeweza kuipata kwa sababu angemtoa mtu ambaye alikuwa kwa namna moja nyingine amesababisha mtoto wake kupata ujauzito. Sasa huyu hapa anasema, nikikumbuka huyu mama alivyomkashifu Whozu nachoka mimi, nachoka mimi. Nikikumbuka huyu mama alivyomkashifu Whozu nachoka mimi. Akiweki moja ya kucheka sana kwa sababu kwamba we naye wewe hujawahi ona wazazi wanawakana watoto wao baadaye wanajirudi, sembuse hilo. Wewe hujawahi kuona wazazi wanawakana watoto wao na baadaye wanajirudi, sembuse hilo. So hapa anasema kuwa kuna wazazi ambao wanawakataa watoto wao kabisa waliowazaa, lakini baadaye wanajirudi. Sasa sembuse kumkataa mkwe. Huyu hapa anasema kwamba da, ile siku mi mwenyewe kila nikikumbuka naishiwa raha ise. Huyu anasema tena, mimi baba yangu alikuwa hataki hata kumuona Mister, ila sasa hivi anamchekea hatari, anampenda hatari mkwe wake, ila tukikumbuka baba alivyompiga mikwara Mister, tunabaki tunacheka tu. So hapa anasema pia hicho kitu pia kishawahi kumtokea yeye, babake alimkataa mwanaume wake, lakini kwa sasa mambo yako shwari, wanachekeana, wanafurahi, kila kitu kiko sawa. Unaona bwana. Na huyu hapa anasema kwamba ila kwa mama mkwe kufanya kwa mkwe wake vile haikuwa sawa kabisa, aibu niliona mimi. So huyu hapa anasema kuwa kwa baba sawa, kwa baba kumpiga mikwara Mister na nini fresh, lakini kwa mama mkwe sasa kumfanyia mkwe wake vile, huyu hapa anasema haijakaa kitulisti, haijakaa kigademiti au sio? Haijakaa mkao. Anaona kama mama alijitia aibu. Huyu hapa anasema kuwa nasemaje huyo? Anasema swala la kawaida hilo kabisa, kama mzazi alikuwa yupo sahihi kabisa. Whozu alipaswa kufuata sheria na taratibu katika kuishi na Wema Sepetu. Mama hakutaka zinaa, bali alitaka Whozu aende nyumbani akaharadishe. Huyu anasema yani ndo hivyo. Anasema yani ndo hivyo, ndo mama zetu hao, hadi mtoto alimkasirikia mama yake, lakini yote kwa yote walishasameheana. Ila mama Wema na mama Zuchu kiboko, Wazanzibari wanapenda kuchamba sana, ila anasema kwamba kuchamba sana bila kumsahau mama wa nchi. Huyu anasema kwamba nasemaje huyu? Anasema kama haeleweki tutakana na akiwa na discipline, kwamba na akiwa hana discipline tutakanwa tu. Anasema uchungu wa mwana aujuae mzazi. Watoto wetu wanakwaza sana wa jamani. Okay, so hapa maandiko ovyo ovyo, lakini anamaanisha kuwa kama umeleta mtu ambaye haeleweki nyumbani atakanwa, na kama hana discipline atakanwa vile vile. Anasema uchungu wa mwana aujuae mzazi.
Aujuae mzazi. Huyu anasema kwamba hakumkashifu bwana, sema hakuwa akipendezwa na mwenendo wa binti yake na Whozu. Pia anasema kwamba pia kwamba hakumkashifu bwana, sema hakuwa akipendezwa na mwenendo wa binti na Whozu pia. Anasema ndo akatema nyongo na wote aliwasema hatari, lakini wakaja kuyamaliza. Kuna video ilisambaa huyu mama akiwa anaamrisha keki Whozu, anasema na hivi akamzalisha binti yake, anatamani ambebe kwa mabega. Yalishaisha hayo jamani. Naona bwana, so hao ni mashabiki wanasema kuwa hayo alishaisha. Na hiyo video ambayo huyu anaizungumzia ya mama Wema Sepetu akimlisha keki Whozu ilikuwa ni siku ya mama duniani. Walimfanyia kisurprise na nini pale Whozu na Wema Sepetu, mama bwana akamlisha Whozu keki na nini safi. Unaona bwana, akawa hayo yameisha. Huyu hapa anasema kwamba nimejua kucheka kwa sauti. Huyu anasema kwamba ila asema huyu mama bwana alikosea kuwasema hadharani vile mpaka Whozu akasepa. Na hisi anasema pona pona pona, ukampe tena. So huyu hapa anasema eti mama Wema itakuwa anamwambia Wema kuwa apone haraka akampe tena. Kwa sababu kwamba alikuwa sawa, hakuna mzazi anafurahia mwanae aishi na mwanaume bila ndoa, na pia mwacha afurahie mtoto aliyekuja hana kosa. Huyu anasema nashindwa kuelewa mimi kwa sababu kwamba huyu ni mzazi bora, ukae kimya tu. Kwamba huyu ni mzazi bora, ukae kimya tu. Wema akipatwa na chochote, sio wewe utakae haha. Kwa sababu kwamba hiyo ni kawaida, lakini mzazi ana maono juu ya mtoto wake. Kila mzazi ana maono juu ya mtoto wake, anatamani aolewe. Anasema kwamba anatamani aolewe na kupa hela yako mtu wa aina gani? Mimi mama yangu anasema kabisa watu wa aina fulani sitaki kuwaona kwangu. Maandika sijui nini huyo. Haya, kwa sababu kwamba kawaida tu hiyo mai wangu kwa wakwe. Anasema kwa wakwe kumkataa mkwe wao. Hasa hasa kwa Uswahilini ni kawaida sana. Mi baba yangu aliwahi kumpiga mitama mkwewe, we uogopi?